Sasa karibu kwa takriban dakika 30 ni kufahamisha taarifa kwa kina. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mfasiri kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Moja kwa moja mtazamaji, tuangazie taarifa ambazo zinazidi kuchipuza. Ni baada ya mahakama kuu hapa jijini Nairobi kutupilia mbali maagizo ya awali ya kuzuia kuapishwa kwa Profesa Kithure Kindiki kama naibu wa rais. Hivi sasa wakazi wa eneo la Tharaka Nithi na maeneo ya Meru wamefurahia hatua kwamba hivi sasa wakati wowote huenda Profesa Kithure Kindiki akaapishwa kuwa naibu wa rais. Wakazi wakimtaka sasa Jaji Mkuu Martha Koome kuapisha Kindiki kuchukua nafasi ya naibu wa rais, huku wakiorodhesha imani ya kuwepo na wingi wa maendeleo katika eneo hilo.
Leo lazima tuchinje mbuzi na ng'ombe, kuku, kondoo na kila aina ya yote ila tunatumia kukula hapa Gwere. Hata uji kwa Magwere tutakunywa leo. Hata tunataka tupewe nafasi hata ile pombe ya kimila ya Kitharaka tunataka tukubaliwe leo tukunywe kiasi ili tuweze kusherehekea hapa.
Matarajio yetu ni kufanyiwa, kuwekewa lami, tufanyiwe barabara iwe salama, maji ya maendeleo. Maji ndio ya kwanza, sababu tukiwa na maji hakuna kitu tutakosa. Tuko na furaha sana, hata hatutalala leo, tutakuwa tunashangilia huko.
Tumefurahi sana. Tunataka sasa Chief Justice iende mbele, aswe hii ni Kithure Kindiki ndio akuwe deputy wetu. Either leo ama kesho. Kwanza kesho tungefurahi sana. Leo tutafurahia, tutalala kukula sherehe. Tumefurahi sana, tutakula sherehe mingi saina yote.
Nimefurahi kwa sababu saa hii tunaanzia sherehe, tunaenda kusherehekea mpaka kesho na kesho kutwa. Tuna furaha sana na wanawake wako hapa wanafurahi, pigeni kelele.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa ambayo inahusiana na hiyo, huenda na